Hii kamba. Mfunge vizuri kabisa yani. Sawa?
Ndio.
Ili sumu ikapanda juu, sawa?
Haya. Sasa wewe nenda katafute msaada basi haraka.
Ah, sawa. Blaza, baba unaniua mie mimi unaniua wewe.
Mimi siui, anayeua nyoka. Mimi nakusaidia tu hapa. Sasa hapa shasaidia. Mbona katulia huko? Tayari.
Msaidie.
Huyo mimi nishamaliza hapo, shasaidia.
Nyoka ameng'ata wapi? Wapi?
Mguuni hapo.
Hapa hapa.
Na inatakiwa mnishukuru kweli kweli kwa sababu bila mimi mngetembelewa na Israeli huyu.
Mja kalia. Umemaliza.
We. Mimi ndo mwenyewe.
Usimguse bana.
Hapa naoa.
Jamani, mimi huyu mtu nimefanyia uchunguzi.
Kabisa.
Nimefanyia uchunguzi kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye ubongo, kichwa. Kichwa.
Ndio kweli kweli kweli.
Sawa? Utafiti niliofanya, eti utafiti.
Kichwa si kama cha samaki, cha dagaa kauzu.
We.
Tusikilizane basi.
Tulia.
Huyu kwa mujibu wa sheria, huyu mgonjwa amefariki dunia.
Unasema?
Amefariki?
Huyu mgonjwa amefariki dunia. Alafu sasa cha ajabu kilichomuua sio sumu ya nyoka. Sio sumu ya nyoka, ila kamba mliomfunga shingoni.
Ya nyoka.
Hii kamba ilitakiwa mfunge hapa karibu na mguuni, yani hapa kwenye jeraha.
Maskini we.
Nimefunga shingoni, amefariki dunia.
Kwa wewe ndio umemuua.
Baba, nionea huruma mimi. We si ndio umeniambia nimfunge huku?
Mimi nilizani kama ukifunga kichwani ndio sumu haipiti.
Maskini we.
Kwa dokta hapa tunafanyaje? Tukifungua pale atakawa nzima.
Mzike tu.